Ati, "Oh my dear, come for the syringe." Alafu akaweka hiyo drip emojis. Eva akamwambia, "We babe, uko na ufala sometimes. Do you know I left my thong at your place na hata haukuniambia?"
Hebu sikia. Na umekuwa ukijaribu uking'ang'ana ukisema hiyo thong si yako. Paul, what have you been doing?
She's getting tired.
Thong ni ya nani? Umekuwa ukisema thong ni ya nani?
Ah, Angel from nini?
Eh? Umekuwa ukisema hiyo thong si yako ni ya nani?
Na si tuna solve.
Tuna solve nini?
Na si tuna solve.
I told you si yangu, I told you.
Tuna solve nini? You're going to get out of this house.
Na
Wewe plus huyu msichana wako mnatoka kwa hii nyumba leo. Unasikia? Nao maiva wako wote. Hizi unasikia anasema yeye mwenyewe, I found a thong inside this house.
si we are solving, babe.
We are solving what?
Babe, we are solving.
We are solving. Uko na huyu, uko na huyu. Ni nani? Who is who?
Babe, can you sit down? We are solving the mambo.
Hakuna kitu yenye tuna solve hapa.
We are solving.
We are not solving anything.
Can you sit down?
Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, to go on road to a million subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live live kwa ground. Na vile mnaniona hapa leo, Angels, of course, niko bado kwa nyumba ya Mr. and Mrs. Paul na kila mtu amekasirika. Tuliamua kukati hiyo show mara ya kwanza kabisa because sasa tumekuja kwa nyumba na Sharon. Sharon ni mke wa Paul na you were suspecting ako na mtu kwa nyumba, na ni kitu yenye umekuwa ukinote because kuna times 2 days per week anasema ako off na unajua anafaa kukua kazi, si ndio?
Yeah.
Na tumekuja kwa hii nyumba and true to her word tumepatana na Karen. Karen, inasemekana wewe umejuana na Paul for a very long time, si ndio?
Yes.
Huyu ni mtu ambaye umemjua hata before wapatane na Sharon, right?
Ndio.
Na umesema mmekuwa ina compromising ama ina some kind of a relationship for roughly 5 years, ni ukweli?
Yes.
So that means umekuwa kwa relationship ya wenyewe na ulikuwa unajua ako na bibi kwa hizo miaka zote na uko comfortable.
Yes. Yes.
Wewe unampenda.
Sio sana vile. Me I'm here for money.
You are here for money.
Yeah.
Okay.
Finally you have admitted it. You're here for the money.
Okay. Sasa hata Angels, before tuendelee, because you came up with claims that you are pregnant and the man of the house amesema you cannot
Siwezi kubali. Siwezi kubali. Na ndio maana nilikuwa hata nishatuma nini?
Yes.
Nishatuma na hiyo test.
Yes, hata ndo hii test hapa, Angels, imeletwa.
Yes.
It is a pregnancy test.
Siwezi kubali. Hiyo ni blackmail.
So yes.
That's a blackmail.
Blackmail na umekuwa ukilala na yeye.
Hiyo ni blackmail. Si ndio hii test imekuja, ndio hii test imekuja.
Kulala na yeye unalala na yeye lakini claims za pregnancy unataka kukataa.
Ndio hii test imekuja hapa. Eh, ndio hii test.
Let's test basi tujue leo ukweli ni gani.
Eh.
Okay. So what we are going to do, Karen, before hata tuendelee, wewe tunataka kama utakubali uende ulete your urine sample, then we can go ahead and test if you are pregnant or if you are not, si ndio?
Lakini mbona nifanye text? Si tumekuwa tukilala na wewe.
Wewe enda upime.
Ai, mbona nifanye?
Enda upime.
Mimi sijisikii kufanya test saizi.
Enda upime.
Yaani sijisikii kufanya.
Si umesema uko na mimba?
Nimesema sijisikii kufanya test.
Hatujisikii.
Eh.
Enda ufanye hii test. Ni nini
Enda ufanye hii test.
Ai, ni nini?
tutashinda tukikulazimishia?
Ai, sifanyi. Mfanye kenye mtafanya
Enda ufanye hii test.
Achana na hii.
kenye mtafanya. Kwani mtanilazimisha? Mtanilazimisha? Na nimekataa.
Na si upime.
Nikikataa, ai. Niko na mimba yako na hiyo story imeisha.
Kama uko na ball, kama uko na ball, kama uko na ball, nenda pima. Tupime hapa kila mtu aone, paruanja kila mtu aone.
Una claim uko pregnant lakini hutaki kwenda kupima. Shida yako ni gani msichana? Yeah.
Leta hiyo tafadhali, usiende na hiyo, usiende na hii. What we are going to do, enda ulete urine sample, we are going to pima hapa sisi wote, okay?
Tukiona eh.
Yeah. Before sasa arudi, because ni kama hapa hivi kutaharibika, akikuwa pregnant, what are you going to do?
Mimi najua hayuko pregnant.
Okay.
Mimi najua hayuko pregnant. Na si ameweka kweli.
How sure are you?
Ameweka coil. Wait, ameweka coil. So wewe unajua ameweka coil?
So hadi unajua story za coil.
Na sisi vitu babe, hebu nyamaza. Sisi vitu tunaongeanga naye.
Mnaongeanga na nani, Karen ama mimi?
Si ni yeye, kwa mimi najua hakuna ball yako naye.
Hizi ni vitu za kudiscuss na yeye ama ni vitu za kudiscuss na bibi yako?
Na si nimesema pole.
You are a married man.
Na si nimesema
Shamelessly. Unaenda kudiscuss na watu wengine huko nje ati story za coil.
So wewe una discuss mambo ya family planning na mtu mwenye si bibi yako?
Angel. Kuna wakati nafikanga a man has to be a man.
Okay.
There's no one who is coming over for you.
Okay.
Kuna mtu ambaye ukimuita anakuja, naitika. What do you do? What do you do? Your wife ambaye amekuzalia, ukimhitaji hayuko karibu. Harespond.
So you mean mimi sijakuwa, I
Unasikia kama saizi. Umesikia kama saizi
have not been responding.
umesikia kama saizi. Nilikuwa nimekwambia vizuri ya kwamba sisikii vizuri. Nikikupigia kwanza wewe mwenyewe hauchukui. Hauchukui.
So una blame bibi yako for whatever you are discussing with other women.
Exactly. If someone is not there for you, unafanyaje?
How can you blame me?
Si unamwambia, unamuongelesha, mna discuss.
Have you tried talking to me?
Yes.
Have you?
100 times nimefanya na wewe.
Hey, mi hujajaribu kuongea na mimi because if you have tried to talk to me, hizi issues tungekuwa tumesolve Paul kitambo sana.
Unashinda tu kusema tu uko busy, umechoka, ako busy. Ako busy, amechoka. That's what she's been saying. Yeah.
But I am working hard for this family.
So wewe ngoja. Wewe umekuwa ukifeel neglected by your wife?
Exactly. That is what we are talking about. She's not there. Hata wakati ni kama tu, by the way, Angel, ni kama attention yote ya love alipeleka kwa katoi.
Okay.
Mimi by the way nifika kwa nyumba hivi hakunanga attention ya mwanaume kwa nyumba. Wewe unadu nini?
Sasa hiyo unatry kumaanisha, unajua kitu yenye uelewi hapa Angel ni nini?
Wacha kujijustify.
It's not justifying.
Wacha kujijustify.
Let's address this issue by the way.
Ongea ukweli, speak the truth.
Me, I have been working hard. Na kwanza niwaambie tu hapa sasa mjue the reason I work so hard, it's because bills zote za hii nyumba mimi ndio naziketa zile mingi sana.
We.
Can you admit that I earn more salary than you?
Kwani silinunua food last month?
So julinunua food, hizo vitu zingine, stima, maji, nini nini, kununua food peke yake ni nini?
Silinunua food.
School fees ya mtoto ulilipa mwisho lini?
Angel, si tuliagree?
Ulilipa mwisho school fees ya mtoto ni lini?
Tulisema for better for worse. Unajua vizuri kazi imekuwa na shida kwetu, si ndio? Si unajua hivyo?
I don't know.
Haujui?
Mi hakuna kitu yenye najua sahi. I just want to test this thing and be done with it.
Tulisema tusaidiane. Hii ni boma, hii ni familia.
Okay.
Yes, acha kunihesabia na unaona, acha kutaka kuniaibisha juu unaona kuna wageni hapa.
Si story za kukuaibisha.
Ati silipange bills.
Si story
Ile food natumia, nani alibuy hiyo food kama sio mimi nibuy?
unajaribu kusema that I have neglected you, whereas I have school fees ya mtoto ya kulipa, niko na so many things, nisipo work hard hizo vitu zote nani atalipa?
Okay, so I don't work hard, si ndio?
So unataka mimi nikupatie attention at the same time niko na mtoto, at the same time niko na kazi.
I don't work hard, si ndio?
I am a working class person, yeah?
Okay.
And hizi vitu zote, it's just one person who is responsible for all of them.
Oh. I'm a sitting class, ndio? I'm a sitting class, ndio?
Whether you're sitting or standing class, who cares?
Oh, waambie, ambia, tell the world basi, waambie, wakuja kusaidie.
Washajua, washajua.
Waambie kuja kusaidie basi.
Kwa nini nini?
Eh?
Wanasaidia nini? This thing, hakuna kitu yenye tuna solve hapa by the way.
Mtu wa msaada, USAID, USAID.
This thing is done. Whether she's pregnant, whether huyo ako pregnant ama hayuko pregnant, hakuna kitu tuna solve.
Ndio hizi nini samples ama nini nimekuja hapa hivi. Ebu pima.
Acha tupime tuone.
Si upime ndio hii.
Okay.
We.
Sasa acha nifungue hapa. Of course, Angel, sisi we have done this before so many other times. We know how or what happens.
Unataka you can't bring me down.
Kuaibisha nini?
You can't bring
So
Wewe mwenyewe ushajiaibisha.
me down.
You are a man. Leo ni siku gani uko kwa nyumba, unafanya nini kwa nyumba?
I'm telling you.
Sharon, tupime kwanza alafu tuendelee, si ndio?
I'm telling you, you can't bring me down, bana.
Nitafungua alafu tutaona.
Hey.
Hebu nisaidie kufungua hapa. Kata, kata hapo.
Mimi hata sijui inafanya nini.
Haujui lakini coil unajua.
Kwani coil mimi, kwani mimi niliweka coil?
Hebu fungua uone mtoto wako kama ako.
Mimi ndio niliweka coil.
Wewe si ndio uliweka mtoto?
Hujaambia watu umemeza Depo-Provera hata wewe. Hujawaambia.
So hapa hivi kuko na this ka strip that I'm going to immerse kwa the urine sample umeleta. Ikileta line mbili tunajua she is pregnant, ikileta line moja tunajua itakuwa hayuko pregnant, she is just saying.
You even praying.
Nyamaza, nyamazie. Tungoje results ni nini?
We will give it a few seconds or a few minutes. Ipande hadi juu kabisa and then tutaangalia results.
Hapa hakuna mimba iko hapo. Hakuna mimba iko hapo.
Kuna
Wewe uko sure?
Angel.
mimba ni nini mbaya na results haijatoka, si ungoje.
Nasi we.
Na si utulie ungoje.
Kwani coil haifanyi kazi?
Nyamaza.
Kwani coil haifanyi kazi?
So wewe una discussingi mambo ya family planning na yeye na si mzee wako?
Nilipaswa basi. Hatu discussing most of the time.
Kwa nini anasema uko na coil so you cannot be pregnant? Do you tell him about your health, whatever you're going through?
No.
Ama ni yeye ndiye alisuggest uweke coil because
Sijui alipata wapi hiyo information.
Angel.
mko pamoja?
Ah.
Angel. Mimi ni mwanaume nimeoa. This is my wife. Unaweza indulge yourself na vitu kama hivyo bila kujipanga.
Nyamaza. Wewe usinishike wewe.
Hivyo hivyo tu. You must discuss. These are the things you bring to the table, you discuss them. Wewe ukaingia hivyo, I'm a married man.
So sasa
So sahi unajua you're a married man.
Yes, I'm a married man.
Wow. Hey.
Yes, you can neglect me, but I'm your husband.
Congratulations. You're a married man indeed.
Thank you.
haya sasa ndio hiyo imekuja Angels, imekuja Angels na iko na Iko na line ngapi?
Moja.
Si ni kamoja.
Iko na line moja. That means you're not pregnant.
I knew that.
You knew that.
You knew you were not pregnant.
Alafu muangalie.
So umetufanya tuende tutafute
Se bibi sinikwambia.
Hebu wacha kusema uliniambia, uliniambia, uliniambia nini?
kit.
Eh? Uliniambia nini? We've been here all this time tukijaribu kufanya
Tulia, tulia,
Ni nini mbaya na wewe?
fanya manini, tukijaribu kufanya fanya hizi
tulia.
Kama ni kutoka, tunatoka
matest. Eh?
Tulia, tulia.
huku wote bure, unasikia?
Tulia tafadhali.
Tumejaribu tukifanya
Hebu tafadhali.
Kama si kutoka
test
Hebu tafadhali.
tunatoka huku, tunatoka bure.
all of this for what?
Ah, please.
Eh?
Hebu please. Tafadhali hebu ketini.
Tumejaribu kufanya hizi test zote za nini?
See, we are solving hii kitu tuna solve.
Kama ni kutokana tunatokana wote,
Una solve na nani?
Hii kitu
tutasolve nini?
Una solve na nani?
tuna solve.
Hapa hakuna mtu anabaki, kila mtu anaenda
Hey, nothing that is being
Na saizi.
single.
solved here.
Na si hana ball.
You have to tell me,
Ah, we,
Si hana ball.
what have you been
ni nini toka
Si saizi
doing with my
hapa
hana ball.
husband?
babe?
What have you been doing with my husband?
Si saizi hana ball.
Ni nini mbaya
Si saizi hana
Ni nini umekuwa
na wewe?
nini?
Hebu mtoe hapa Paul
ukifanya na bwana yangu? Eh?
Tulia,
bibi yako.
Toka nje, get out of this house.
tulia.
Get out of this house.
Hamtapigania hapa. Hamtapigania hapa.
Get out of.
Hamtapigania hapa.
Ziko wapi hizo manguo zake?
Hamtapigania hapa.
Get out of this house.
Hamtapigania hapa.
You have to get out of this house.
Hebu ngoja.
Kuja, toka nje.
Hebu keti chini tuongee hizi mambo.
Kuja na utoke nje. There is nothing we are talking with you.
Unasikia bwana yako anasema tuketi chini tuongee.
Toka nje, toka nje.
Na wewe.
Nimesema get out of my house.
Mwanamke nimesema usiniguze.
Nasema get out of my house.
Nani?
Get out of my house.
Sasa nika Karen, Sharon.
You have to get out.
Mwanaume nimesema usiniguze.
You have to get out.
Hebu msikize, amesema tuketi chini tuongee, unasikia?
Ah, hakuna kitu yenye tunaongelelea.
Babe, kaa chini hapo.
Hakuna kitu.
Babe, kaa chini hapo tafadhali.
There is nothing we are talking about.
Hebu kaa chini tafadhali.
There is nothing.
Hebu kaa chini tafadhali.
Hapa
Toka.
Babe, kaa chini.
tunatoka wote.
Babe, kaa chini.
Hakuna kitu yenye tunaongelelea. Toka. Mungu lazima hizi ma lazima utatoka.
Babe, kaa chini. Sasa nini? Wacha kunaibisha watu.
Mwanamke
Unaibisha watu.
Lazima utatoka nje.
Unaibisha watu nini mbaya?
Sharon, achana na yeye.
Unaibisha watu wewe. Unaibisha, unaibisha.
Lazima atoke aende.
Babe.
Ama pia we utoke uende na yeye.
Babe, unaibisha watu.
Mtoke nyinyi wote basi muende.
Ni nini Sharon,
Unaibisha watu na wewe.
Lazima atoke aende.
you are learned person.
Hizi ni nini?
Si uketi chini tuongee, ni
Wewe unaibisha watu.
Tunaongea
nini?
Sasa tuketi chini
You are a learned
nini?
tuongee hizi mambo.
person, si you are working class.
Tunaongea nini?
Keti chini.
Hakuna story na
Hai.
Hebu keti chini
learning.
Hai.
Ni nini kwa hapa about learning?
tuongee tafadhali. Ha?
Eh? Learning
Sharon, I know.
Hebu tulia.
na hii story yote inaingililia wapi?
Angel, please nisaidie.
Whether I'm learned or not.
Angel, nisaidie tafadhali. Hebu mwambie keti chini tuongee hizi mambo. Hebu keti chini tafadhali.
Sharon, tunaweza tukadiscuss hizi vitu na bwana yako?
Hebu kaa chini.
Hebu achana na mimi.
Babe, babe.
Ama unataka kujiexcuse tuende kwa bedroom tuwaache hapa?
Babe, kaa chini. Babe. Babe, kaa chini tafadhali.
Just leave me alone. I am not your babe. I am not your anything. I am not your anything.
Usikuwa unatupa manguo zangu nje. Hey, kwani unaona mimi matambara?
Nitazitupa. Nitazitupa na nitazitupa na nitazitupa.
Sharon, achana na yeye.
Unasikia?
Wewe.
Sharon, please.
Nitazitupa.
Please.
Karen, kwa nini?
Karen.
Nitazitupa.
Karen.
Ngoja, Karen, kwa nini umedanganya uko pregnant and you are not pregnant?
Sharon. Yes, muulize.
As I said before, I'm here for money. Unasikia? No one is paying my bills.
Angalia kigold digger cha mtu. Kigold digger cha mtu.
Amekuwa akikuprovidea vitu.
Can Yes, but of course kwa nini niko huku?
So you've been providing for other people outside. Ndio maana hawezi provide vitu huku kwako. Eh?
Babe.
Ngoja.
Hawezi nunua anything hapa ndani, lakini unaenda kununulia watu vitu huko nje.
Calm down, babe.
Anakupeanga pesa ngapi? Anakupea pesa ngapi kwa mwezi ama how does that work?
Mi ananipeanga kitu kama 15, I'm okay with it. 15,000. As long as that's pay my rent na napata zingine ni sawa.
So hapa ndio pesa zako zimekuwa zikienda. Kila saa unaniambia hauna pesa, hauna pesa.
Job iko down, babe.
Job iko down, hii ndio job iko down.
Job imekuwa down.
Eh?
Job imekuwa down.
Hapa ndio pesa zako zimekuwa
Ah, we,
Babe.
zikitaka kwenda.
hebu nitoke.
Babe.
Namwambia bibi yako aniache, unanisikia wewe?
Karen.
Nikuache nini?
Wewe.
Karen.
You are in my house.
Karen, please. Karen.
Hebu watch what you're talking.
Sharon.
Na juu nyumba ni yako, hata mimi niko na nyumba by the way, unasikia?
Please.
Hiyo nyumba nani analipanga?
Amenilipia rent naishi nyumba na hakuna kitu mtafanya iko kwa jina.
Hey, shamelessly unasema anakulipianga nyumba.
Please, please.
Eh?
Please.
Unasema anakulipianga nyumba.
Si mwache mimi nitawacha mpigane basi.
Pesa ya nani? Pesa ya nani?
Kwani do I care?
Umeumia? Uko sawa?
Mimi niko sawa.
Hata ukiumia who cares?
Please.
Yeah?
Sharon.
Some people cares, okay?
Toka nje. Nimesema utoke nje. Na sijui
Sharon.
Some people cares.
hizi manguo ulizirudisha hapa za nini wewe na wewe.
Kwani ngoja hata tuulize.
Get out.
Sharon.
Let me ask something. Kwa nini uko na manguo hapa? Why do you have clothes in this house?
Hebu explain ona.
Ulikuwa unaenda wapi ukitoka hapa?
Hadi ulikuwa na bonnet. Yeah?
Ni nini na uambie wacha kutupa manguo zangu.
Ulikuwa uko na hadi jeans.
Ni nini mbaya na wewe?
Ulikuwa hadi uko na spare. Kwani ulikuwa umekuja kulala wiki moja?
Sikuwa nakuja huku peke yake.
Ulikuwa camping. Ulikuwa
Sharon, please.
Kanairo huwezi tegemea mwanaume mmoja, unasikia?
umekuja camping kwa nyumba yangu.
Si tuache kitu.
Kanairo huwezi tegemea mwanaume mmoja. By the way, nitoke hapa niende kwingine. Hii manguo haikuwa ya hapa, unasikia?
Ulikuwa hadi uko na earphones.
Atuende kwingine.
Utumie ukuje ukae hapa.
Si ndio? Kwani ni nini unashangaa?
Hebu kidogo Sharon.
Ukae, u Netflix and chill with my husband.
Sharon. Sharon, nyamaza kidogo. Ulikuwa unatoka hapa uende kwa nyumba ya mtu mwingine, mzee mwingine.
Atuende kwingine.
Si ndio? Kwani ndani ya rent ni 15K, hiyo ni yako rent peke yake.
So pia una
Sikia?
Hey, ni nini
yaani pia uko hivyo yani.
Jililie wewe mwenyewe.
mbaya?
Kimkora cha mtu.
Tunasumbuana nini?
Jililie.
So uko na bibi, mimi niko na nani mwenye anatake care of? Hey, I have to look for myself bana in Kanairo.
Huyo mwanaume mwingine mwenye uko na yeye ako na familia.
Hey. Ah.
Huyo tu ni myang hadi. Lakini kako na pesa. Me I'm there for money.
So hizi nguo ulikuwa unatoka hapa uende kwake?
So hiyo ndio kazi yako. Hiyo ndio kitu yenye wewe unafanyanga.
Ni nini mbaya na wewe tunaongea na huyu toka niondokee.
Eh? Hiyo ndio kitu yenye wewe unafanyanga, si ndio?
Unanisikia niondokee.
Na ile thong kwanza hamkuniambia hiyo thong ilikuwa ya nani?
Hakukuwa na thong
Na nimekwambia mara ngapi?
Kama ilikuwa yako
yote.
Mara
ama
Hakukuwa na thong yote.
ngapi?
ilikuwa ya nani? You have to tell me.
Mara ngapi nimekwambia si yangu?
Hakukuwa na thong yote.
Ilikuwa yako.
Mara ngapi nimekwambia si yangu?
I am sure.
Hakukuwa na thong.
Hiyo ilikuwa size yangu.
Sema hiyo thong ilikuwa ya nani, Paul?
Wewe.
Hakukuwa na thong.
Hebu sema kama uko na mtu mwingine unasema, he? Wacha kutuangalia dong si yangu.
I am sure. The same way pia anarandaranda na wanaume wenyewe huko nje.
Hakukuwa na, hakuna.
Pia wewe you must be having
Mimi sikuwa hivyo.
Mimi
Mimi sikuwa hivyo.
someone else. You must be having someone else.
nasikia mimi natafuta tu rent. Mimi natafuta tu rent.
Hebu enda na yeye huko.
Unasikia?
Enda na huyo huko.
Mtoe nje. Get out.
Acha. Sharon, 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 achana nao.
Toka nje. Toka nje.
Kama hebu niende manguo zangu nitoke huku.
Sharon, achana nao.
Mnanifanyia hapa drama.
Chukua manguo.
Zichukue, zichukue, enda nazo, toka.
Ni
Please. Wacha basi tuchukue manguo zake basi.
Sharon, achana nao.
Chukua manguo zake.
Achana nao. I know your heart. I'm so sorry for what you're going through right now. Okay? I'm so sorry.
nitakapiga mtu hapa before nitoke.
Utapiga nani?
Hey.
Upige nani?
Hey.
Mimi nakaa kupigwa na mtu kama wewe?
Usione mwili ni ndogo kadhania siwezi kupiga, unasikia?
Hakuna, msipigane. Msipigane tafadhali. Si tumemaliza
Usione
Yenye unaweza ni threaten
hii kitu.
mwili ni ndogo kadhania.
nayo, my friend.
Ah, wewe toka nani? Hebu chukua manguo zako.
Hey.
Sasa Paul, what
Wacha kuniita nani wewe? Hebu songa nichukue manguo zangu.
Nani?
are we going to do? Ngoja Sharon, achana na yeye.
Nani?
Atatoka, tuta make sure ametoka. Keti hapa kidogo. Let me ask you something. What are we going to do? Because clearly hapa kuko na a big issue, okay? Yeye ako hapa, she's ruining your marriage
Angel, hapa hakuna big issue.
Hakuna big issue.
na yeye anasema
Hapa tunatoka wote.
Hakuna big issue. Your
Kila mtu.
ako after money.
marriage is ruined and you're saying hakuna big issue.
Ngoja Sharon, let me talk. Anasema anataka pesa from you, she's ruining your marriage na wewe ulikuwa umeinvest feelings zako kwake?
Hakuna wewe unaweza invest. Mkora kama huyu unasikia vizuri anaenda kwa mwanamke, wewe unaweza invest feelings zako.
Usiniite mkora, unasikia? Usiniite mkora.
I
Ulikuwa unajua ni mkora?
Nikikuwa hata huko unaniita mkora.
can't invest my feelings. I can't invest my feeling kwa mtu kama hii jambazi ya mtu, Jezebel's daughter.
Hai.
Siwezi.
Ulikuwa unajua ni mkora?
Mimi sikuwa najua.
Ulikuwa unajua ako na wanaume wengine?
Sijawahi, lakini nilikuwa naona masimu tu wakati jua akipigiwa simu anazima.
Okay. Sasa nikuulize, don't you feel like you are risking maisha ya mke wako kumpatia maugonjwa, magonorrhea and everything because you are the reason why tumepima hiyo pregnancy test, it's because you guys are not using protection.
Tulikuwa naye. Na tulikuwa tume nini? Tulikuwa tumepima.
Mlikuwa mmepima but unasikia anatoka hapa ndio hizo nguo anaenda kwa mtu mwingine saa hii.
Mimi wewe unajua unaweza mpaka letea mtu magonjwa wewe.
So sasa ndio unajua naweza kuletea magonjwa.
Ananijua.
Ha? Sasa ndio unajua naweza kuletea magonjwa. Sasa ndio unajua anaweza kuletea magonjwa. A whole man like you.
Sharon, Sharon, please.
Unajua huyu ni mtu anatangatanga. What are this?
Sharon.
Hizi ni nguo za siku ngapi?
Sharon.
Eh? Akitoka hapa anaenda mahali pengine.
Sharon.
Yet you still out there uko na yeye.
Angel, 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 tusaidie kunyamazisha hii kitu. Mimi unajua sasa nimeshindwa.
Sasa unajua bibi yako ameumia, she is hurt. She cannot believe what you have done.
Ninajua she's hurt. Najua she's hurt.
You know, hii hizi ni vitu unafaa ungekuwa ushakaa naye chini umemwambia kwa nini una cheat?
But nishamwambia sikiangi.
Tuanze hapo basi, why are you cheating on her and she's here? She's a lovely lady, anakupenda, she's stressed right now. Why are you cheating on her?
But she's not there for me.
Do you think it's worth it kukuwa na watu wenye sasa wako na watu wengine?
Na by the way, malizeni vitu, I have to go. Hey, mimi niko na masawi shughuli zangu we.
Hebu chukua hizo vitu zako uende nazo.
Kwani ninafanya nini?
Chukua uende nazo.
Toka.
Na
Hebu na
Ah, wewe
utoke,
usiniguze.
wacheni nini?
uchukue uende nazo.
Kutoka nitatoka hapa, unasikia?
Get out. Get out.
Sharon, achana na yeye.
Eventually nitatoka,
Nani? Ni hivyo
Sharon,
unasikia?
ni
achana na yeye, achana na yeye Sharon.
Toka nje.
Eventually nitatoka hapa hivi.
Acha tuwaongeleshe.
Wacha kuchukua chukua vitu zangu.
Let's talk kidogo. Let's talk kidogo before utoke uende.
Hizo sijui hata ni nini unaekelea kwa kiti yangu. Hizo ni takataka, uchafu. I don't want to see them on my chair. I don't want to see them on
Keti.
nini sasa nini?
my chair.
Mshike, mshike, mshike.
Zitoe nje. Zitoe zisikalie kiti yangu.
Acha, Sharon, achana na yeye. Sharon, achana na yeye, twende.
Amenitusi sana, amenitusi sana huyu mwanamke.
Karen,
Nimekutusi sana, nimekutusi sana nini?
Karen, please.
Unajua umenitusi sana wewe.
Nimekutusi sana
Ni nini
Karen, ni hivyo
nini?
shida yako?
Karen.
Unataka kufanya? Unataka kufanya?
Twende hivi. Achana na yeye, twende.
Unataka kufanya? Unataka kufanya nini?
Let me deal with them for you.
Unataka kufanya nini?
Let me deal with them for you. Calm down kidogo. Uko sawa? Tukihave hii conversation now, najua unaumia, si ndio?
Haki Angel. Like, what is that? How do I even start, like, kuexplain? Because me, I have to get out of this home. I am just waiting mtoto wangu atoke akuje niende.
Well, but at least tume find out she's not pregnant, si ndio? We can start there.
Hata kama she's not pregnant,
Let's go to have a discussion na bwana yako tujue what he's going to do.
this cannot be solved. Najua hata kama she's not pregnant, ni nini ingine labda amemletea?
Babe, I'm sorry, babe.
Huh? Maybe you're even sick and I don't even know.
We can even talk. I am not sick and I can't be sick, babe.
How will I start explaining to Sam that mimi nataka kuachana na baba yake, that we have to go?
Please, babe, babe. Angel, Angel, Nimemwomba, nimekwambia I'm sorry. I'm sorry.
Me, I cannot accept that apology.
Mambo mengine inafanyika.
I cannot accept that apology.
Ni shetani. Huyu ni shetani.
No way. No.
Huyu ni shetani kweli.
I cannot accept that.
Huyu ni shetani aliniingilia kusema tu kweli.
Shetani alikuingilia.
Mpaka saizi I'm ready to change.
Shetani ndo alileta huyo msichana hapa. Shetani ndo alileta huyo msichana hapa, Paul.
I'm ready to change. I'm ready to change.
Ready to change for what?
I'm ready to change.
For who? Because me, I'm not ready.
I'm ready.
Actually, ye ndo anaenda ama ni mimi ndo anaenda?
Please can you forgive? Hebu jua mahali tumetoka na wewe, si ndio?
Ye ndo anaenda ni ukienda ukilala naye au uko unajua penye tumetoka na wewe.
Babe. Babe. Babe, umejua mahali tumetoka?
Hebu just leave me alone.
Babe, umejua. Babe.
Leave me alone. Achana na mimi. Toka. Just get out.
We, usinisumbue, I'm taking my time.
Get out. Hizi vitu nimesema sitaki kuziona kwa kiti yangu. Sawa? I don't want to see this thing on my chair.
Sasa
Uko
Sawa.
keti hapa.
unaringa na nyumba ya one bedroom. Sijui ungekuwa unaishi mansion ungekuwa unafanya nini?
Abu before utoke unaweza keti chini kidogo.
Kona kiburi.
Keti chini kidogo.
Heri mimi naishi one bedroom. Wewe unaishi nini?
Keti chini kidogo.
Umekuja kwangu uone? Umekuja kwangu uone?
Keti chini kidogo tusi.
Wewe unaishi nini?
Nyumba yangu haikai empty hivi, unasikia?
Pesa gani hiyo?
Mimi nasikia
Pesa ya nani hiyo unaringia nayo?
Do I care? Do I care?
Ha?
Bora my house is furnished than yours.
Pesa ya nani hiyo unaringia nayo?
Ha!
Pesa ya nani hiyo unaringia nayo?
Haya, songa hapa kidogo, alafu unisaidie na simu yako because we want to get into the bottom of things and what has been going on here, si ndio? Haya, nifungulie.
hata hakuna kitu iko hapo. Hakuna kitu iko hapo.
Hakuna kitu.
Okay.
Hebu check hadi ya huyu mchukue ndio hii muangalie tena sana.
Hakuna kitu iko hapa.
Wacha waangalie.
Babe, hakuna kitu iko hapo.
No, we have to no.
Hakuna kitu iko hapo.
Sawa, tufungulie tu simu.
Hakuna kitu iko hapo.
Tufungulie simu. Let's start with yours. Kaa hapa. Let's start with your phone.
Mbona usianze na yeye?
Unaringa na one bedroom.
Anza na ya huyu culprit.
Okay.
Haingii password, tunaona
Weka tu password.
Ati haingii password.
Tuweke password.
Mtu angekuwa anaishi mansion sijui angefanya nini, ningekuwa sijui nishauliwa.
Bunyamaza.
Sasa tuko on the same page, Sharon, si ndio? We want to solve issues hapa.
hakuna kitu iko hapo Angel, hata sijui nini unaangalia hapo.
Hakuna mtu amesema kuna kitu.
Ni
Hakuna kitu iko hapo.
Tulikuwa hapa na wewe at first. You knew very well that kulikuwa na msichana, but you are blocking us.
Hakuna kitu iko hapo.
Tusiende huko ndani, tusiingie.
By the way, mkienda kudiscuss huko na Angel aliniambia ananipenda bado.
Angel, hakuna kitu iko hapo.
haya,
Angel, Angel,
Pesa bado.
kwa simu yako, kwa simu yako kuko na mtu ambaye anaitwa Agi.
Angel, hakuna kitu iko hapo.
Agi ni nani?
Agi ni rafiki yangu.
Lois ni nani?
Mwingine tena.
Lois huyo si ni boss wetu.
Haya, okay. Lois ni boss wenyu.
Lois ni boss wetu.
Okay. We can just go through your WhatsApp, your messages tuone kwa niwekee
Message.
Go through them.
messages. Nataka M-Pesa.
Go through them.
Nataka kwenda kwa M-Pesa.
Hii sasa unajua hii haina ile line ya Safaricom imekuwa.
Le eka message, eka messages.
Messages.
Niwekee messages.
Nini unaficha?
Ndo hizi messages.
You have been exposed bwana.
Haya. Kwa nini hutaki tuingie kwa simu yako?
Hakuna nini, hakuna. Unajua mnasema mimi wanachina huwa si cheat.
Haya, kuko na hapa hivi.
Sijafikiria kitu kama
Umetumia mtu ambaye anaitwa Eva. Eva ni nani? Umemtumia 1500.
hiyo. Ilikuwa ni kwa shop.
Kwa shop.
Kwa shop.
Shop gani?
Na si mahali kunachukuanga maziwa ya mtoi.
Sasa mtu hawezi lipa kitu hata kwa duka.
Eh?
Hebu shut up. This is not it doesn't concern you.
Kidogo.
Hauko hapa. Kama unatumiwanga 15K na unatosheka, my friend, mimi 15K haiwezi nitosha.
Si nilikuwa ninalipa maziwa. Na si
Sawa?
So
Nimesema hiyo ni rent.
hiyo nishalipa maziwa ya hiyo ni maziwa ya mtoi nilikuwa nalipa.
Rent yako ni 15K. How cheap are you? Rent 15K.
sasa ni sawa.
Kwani unaishi kwa kibanda?
Ni sawa. Huyo Eva bado hapa.
Nonsense.
Some other time naona hapo umemtumia 5000. 5000 ilikuwa ya nini? Kwa the same person Eva.
Sio ni shop pia hiyo huwa na nini? Huwa nalipa maziwa hapo.
Unalipanga maziwa ya nani? Ya huyu?
Si ni ya mtoi.
Mtoi mgani?
Kunywa hata chai.
Ha? Mtoi mgani? Mimi ndio naendanga na nachukua everything and I pay their cash.
Imagine hizo vitu hazina hiyo uzito ambao mnafikiria hapa. Hakuna uzito iko hapo nje.
So Eva ni nani na kwa nini unamtumia pesa?
Hebu search hapo Karen Bestie.
Nimekwambia Eva,
Huyo hata tushajua wako pamoja, so we want to know who Eva is.
nimekwambia Eva ni msichana ya shop. Hiyo ya maziwa.
Okay.
Yes.
Haya, tuingie kwa WhatsApp tuone what you have there. Si ndio?
Mimi huwa si cheat.
Wewe huwa ucheat.
Mimi siwezi.
Na huyu anafanya nini kwako?
Siwezi. Hii ni ilikuwa tu ni nini? Ilikuwa tu ni kama tu nimekwambia tu ni shetani. Unajua shetani anakuanga
Any
Mwache
sometimes.
man.
kuwekelea shetani kila kitu.
Haya, haya, haya. Hata ndo huyo hapa amemsave aje?
Bestie Karen na kuna emoji ya heart ya love.
Na? Aha. Haya, so huyu best Karen ni wewe, si ndio?
Kwani emoji ziko na uzito gani babe?
Haya.
Hapa hivi, ngoja, wewe umesema ati hey love, wewe ukasema hey princess. Ukamuuliza how have you been? Akasema good, missing you like fuck. Wewe ukamwambia me too my love.
Fuck, you're missing me like
I
Ah.
fuck.
miss nikiwa around you. Haya. Wewe ukamwambia please don't lead me to such feelings sababu we uko I'm all alone, come over babe.
Wewe mara ya mwisho ulinitext kitu kama hiyo lini?
Mi sina time. Umesikia? Sina time ya kutext hizo nonsense una text nayo.
Ulinitext message kama hiyo lini? Mara ya mwisho ulinitext message kama hiyo lini?
I don't have time. Sina time.
Basi wacha mimi nicheze nje basi.
I don't have time for all of that.
So wewe unacheza nje juu yeye hakutextingi hivyo?
Sasa hata wewe Angel, mtu akutumia message kama hiyo mzuri hivyo, unafanya namna gani? Huyu ile pesa na ile ninaweza message anaweza nitumia ni ya kuniomba do. Babe nimekwama, sijui ninataka nini.
Mimi nikuombe nikwambie nimekwama?
15K pesa kidogo.
Huh? Hebu sema ukweli.
Mbona
Na sinasema ukweli.
Don't ashame me in front of the camera, please.
Wewe ndio ulitaka tuaibike, wacha tuaibike pamoja.
Mimi nakuomba pesa.
Ulivua nguo ati?
We.
Si ndio?
When was the show? When was the last time?
Unajifanya tu malaika mzuri, hata unaniombanga pesa.
When was the last time I borrowed you money? When was the last time?
But hata si hivyo, si he's the man of the house, he's supposed to give you money.
Unataka nani?
You're supposed to provide.
And I give her.
You give who unanipe.
But kwa nini?
I give you.
Ukipeana huku 15K utabaki na nini ya kupatia familia yako?
Unakupeanga.
Na hata tunajua ni wa kwanza hiyo thong, tunajua ni ya nani mwingine mwenye unapea 15K.
Sasa, hebu kwanza kidogo, because wewe na huyu clearly you are flirting, but there is this other person hapa ambaye anaitwa Eva, okay?
Hey, another one.
Eva ndio huyu hapa. Eva umemsave hapo Eva na umeweka zile drip emojis, okay? Eva umesema ni nani?
Si ndio demu wa maziwa?
Demo maziwa, okay?
Eh.
Haya.
Hiyo drip nimeweka hapo ni kuonyesha ile maziwa vile na splash. Eh.
Okay.
Uonaje hiyo michoro ya nini vile mahali watu wanauza maziwa?
Haya,
Sasa nikiweka hivyo nasema kama nimeweka vibaya.
haya, bwana yako ameambia Eva, oh my dear.
Mbona unabebanga ufala?
Ati oh my dear, come for the syringe. Alafu akaweka hiyo drip emojis. Eva akamwambia, we babe uko na ufala sometimes. Do you know I left my thong at your place na hata haukuniambia?
Hebu sikia. Na umekuwa ukijaribu uking'ang'ana ukisema hiyo thong si yako. Paul, what have you been doing?
He's getting sorry.
Thong ni ya nani? Umekuwa ukisema thong ni ya nani?
Ah, Angel from nini?
Ha? Umekuwa ukisema hiyo thong si yako ni ya nani?
Na si tuna solve.
Tuna solve nini?
Na si tuna solve.
I told you, si yangu, I told you.
Tuna solve nini? You're going to get out of this house.
Na
Wewe plus huyu msichana wako mnatoka kwa hii nyumba leo. Unasikia? Nao maiva wako wote. Hizi unasikia anasema yeye mwenyewe, I found a thong inside this house.
si we are solving, babe.
We are solving what?
Babe, we are solving.
We are solving. Uko na huyu, uko na huyu. Ni nani? Who is who?
Babe, can you sit down? We are solving the mambo.
Hakuna kitu yenye tuna solve hapa.
We are solving.
We are not solving anything.
Can you sit down?
We are not solving anything.
Wewe bwana yako ameambia hapa Eva, I did not see any thong.
It's even getting worse. It's even getting worse. Sasa sahi hauna kitu ya kusema. You umekuwa bubu. Eh? Umekuwa bubu. Si you talk. Ulikuwa hapo unajaribu kuninyonga some few minutes earlier. You tried to kill me, Paul. Leo mimi ndio nitakuua. I will kill you. I will kill you.
Watu wa kamera. Ah, no, hebu mwambie asinishike hivyo tena tafadhali.
Nitakuua wewe sasa leo. Sasa hauna nguvu. You were here. You had all the balls. Yeah? Ati nisikuprovoke. Juu ulikuwa unajua what has been going on. Si ndio?
Mimi na nyinyi kama mtu aniprotect mimi nikipelekwa hivyo mimi
Sasa ngoja nikuulize swali.
Unaprotectiwa, unaprotectiwa. Angel alikuwa hapo wakiacha hizo thong hapa.
Sharon.
We na we nyamaza, sijui ni nini funny.
Ni nini bana wewe?
I don't know what is funny.
Sharon.
Sijui ni nini funny.
This is what I wanted. This is what I wanted. Tunatoka hapa wote bure.
Mtoke wewe na kinyangarika yako, mtoke muende.
siwezi toka Paul.
Sharon, achana na yeye.
Huwezi nifukuza Paul.
Sasa wewe nikuulize Paul, kwa nini wewe na Eva, kwa nini she's sending you nude pictures of her boobs?
Hey!
Why is she doing that?
Sasa sijaifika hapo.
Na si alikuwa anasema kwamba ako na shida. Mimi nafanyanga kwa clinic fulani hapo hivyo. So alikuwa anasema kwamba kumetokea na kapimple kwa bubu yake.
Okay.
Yeah.
Because after hiyo story ya thong hapo yenye ukimwambia wewe hujaona thong yake kwako, anakutumia picha ya boobs anakuambia look at them and how full they are, just waiting for you to suck them.
Na ndio maana nakwambia hivi, I work in a clinic. Na ndio maana akanitumia kwa sababu alikuwa anasema amepata na pimple. Unajua kuna hii mambo ya cancer. Nikamwambia let me see. Si ndio akatuma. Mimi haikuwa na mambo mengine ati ya kufanya ati kuna kutuma nudes.
Unambelieve?
I don't. There is nothing I can believe yenye inatoka kwa mdomo ya huyu mtu leo.
I swear
There is nothing I can believe. Hakuna kitu yenye na believe. Unatumiwa picha ya boobs na msichana mwenzako mwenye si bibi yako, eh? Na ni mgonjwa, so what if ni mgonjwa?
Si ni mgonjwa.
How can you ati ni mgonjwa? So that's your explanation, ni mgonjwa.
Wewe ukienda usimu daktari anakuulizanga hebu nione mahali unaumwa, unafanyanga namna gani?
Huyo mwenye anasema aliwacha thong. Thong ni ugonjwa. So sahi thong ni ugonjwa. Watu wakienda kwa daktari wanachanga thongs.
So Eva ni nani na kwa nini amekuja kwa nyumba yako? Because I feel like that's so disrespectful to your woman, right?
Ndio moja alikuja hapo kwa job.
Alafu?
So unajua ile mambo tu ya wanaume tu, nikachukua namba yake. So kutoka hapo ameanza tu.
Mambo tu ya wanaume, you shamelessly say mambo tu ya wanaume.
Ndio tu ameanza kuniambia unajua unakaa vizuri hivyo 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 hivyo. Tukaanza kuongea tu hivyo, lakini hakuna kitu tushaifanya naye.
But ushaimuinvite hapa kwako?
Alikuja tu mara moja.
Okay.
Yeah.
Na akasahau thong yake.
Sasa sijui kama ni yeye, sijui mambo ya hiyo kama ni yeye aliacha.
Oh. Oh.
Because ni amekuuliza hapo kwa simu ukamwambia wewe hukuona thong yoyote. Na anakutumia nude pictures na nashangaa kwani you guys are in a relationship na huyo Eva?
Mimi sikuona. Hatuna relationship yote na yeye Angel. Hatuna relationship yote na yeye.
Okay.
Si mimi unasikia mimi I'm married. I'm happily married.
You're happily married.
Yes.
Lakini ulikuwa unaambia Karen ati unataka kuacha bibi yako juu mko miserable.
Huyu ni mshenzi tu anataka kuniharibia ndoa yangu tu.
Wewe.
Huyu ni mshenzi tu.
Huyu kwanza unajua venye mnaenda kuongea huwa aliniambia ati ananipenda. Imagine after these all things. Wait, men can lie. Men wanaume wachana tu.
Huyu ni wacha kuita wanaume.
Ah, wachana kusema
Deal na mimi.
Unataka kuongea na nani wewe?
wanaume pero wewe nyamaza.
Deal na mimi, wacha kuita wanaume.
Kumbe tuko wengi, kumbe hata si mimi peke yangu.
Deal. Can you deal with me?
Na ulikuwa unasema pa na kumbe mko wengi, tuko wengi.
Yeah. Kwani unafikiria ndio unaendanga peke yako nje?
Usijaribu kuongea hivyo, sawa?
Ah, we, ni nini unataka
Usijaribu kuongea hivyo. Usijaribu kuongea hivyo.
Ah.
kuniongelea?
Unajua hata wewe
Hebu wa separate please.
Acheni, acheni, acheni.
Hasira yako usinilete.
Acheni. Wewe na wewe kwani unaamua ni kila utachapa kila mtu huku?
nitawachapa nyinyi wote because
Utachapa kila mtu. Hebu acha Sharon.
Sharon, achana na yeye. Kaa hapa Sharon. Pole. Sorry.
Baby, sit down please.
Mimi mtu usinilete kaka, ndo imeisha, imeisha.
Sharon, sorry.
Please. Babe. Baby, you can solve this.
so you're satisfied. Uko satisfied juu ndoa imeisha.
Baby, you can solve this. Baby.
Sasa acha tuongee kuhusu hii familia yenyu. Wewe clearly you have not been faithful to your woman. Tumeona hapa uko na Karen, nimeona umeongea na msichana anaitwa Eva. Sasa what's going on with you?
Mbona hujaangalia simu yake? Unajua unaweza kuwa unaniekelea. Mbona hujaangalia simu yake?
By the way,
Ha?
Simu yake, unataka tuangalie simu yake?
Si ndio? Hmm? Mbona unakuwa na double standards? Mbona usiangalie simu yake? Unajua unaweza
Wewe ndio ulimleta, wewe ndio ulileta Angel hapa.
Ah, wacha kuwaka.
Ha?
We, usiwake.
Wewe ndio ulileta Angel hapa.
Tusiongee, nimeongea simu akaanza kuwaka. Wacha kuwaka.
Si story na kuwaka na kuzima nini?
Chukua simu yako, peana simu yako Angel angalie pia.
Unasikia?
Ah ah. Pea simu yako Angel angalie.
Kama ulienda huko nje ukatafuta Angel akuje hapa, nitampea simu yangu. But if you didn't do that, I'm not giving her my phone.
Oh, so you people you had a conspiracy, mlipangana, si ndio?
Sasa
That is what we did, eh?
Conspiracy vitu gani?
Sawa.
for the purposes of clarification, Sharon, unaweza ukatuletea simu yako basi tuipitie tu
Ni sawa. Ni sawa. Leta simu yako.
maybe ni huku tunapigwa na kumbe hata wewe
ndo
Leta simu.
hapo. He.
aone tu wewe uko faithful.
Simu yangu iko huko bedroom.
Utatuletea?
Si ulete.
Akituleteanga simu yake, unaweza unisaidia na simu yako?
Simi siko kwa hii marriage ama.
We hauyuko kwa hii marriage lakini ume.
Huyu ndio ule mkora mbaya.
Tanze mkono. We. Hey, usinilete. Si hadi wewe umepatikana sijui na Hagi ama sijui ndo nani huyo wewe.
Utanitishia. Utanitishia.
Hey.
Usinitishie.
Oh, we are all the same bana. Sasa sijui ni nini unatafuta kwa Hagi?
Aya. Hebu wewe hapo hivi kuna mtu anaitwa Jack. Jack. Jack ni nani?
I have nothing to hide. Shika, ndio simu yangu. I have nothing to hide.
Ajadili tuko penye ametoka.
Jack ni nani?
Jack ni huyo boys yenye nilikuwa nawaambia ni mdogo yangu lakini bado ananifinance, so yeah.
Oh, yeye ndo unaenda kwake after hapa.
Yes.
Okay.
But then mtazipost hizi juu I don't want to be seen somewhere.
By the way, hii kitu by the way isipostiwe.
But you don't want to be seen?
Juu si inaenda kwa Jack na Jack akiona hizi za mess bana.
So Jack, kwani Jack na wewe ni Jack ni boyfriend yako?
Ah, si boyfriend yangu lakini mimi nataka pesa. Na akiona hizi shit ni hivyo.
Sikia.
So
Sasa sitaki
Sikia.
okay.
Hey.
Acha niingie kwa WhatsApp kidogo, kwa messages zako.
Niko video ya
We are going to go nisonge. We are going to go through your M-Pesa.
takataka ya mtu.
Usiniite takataka na wewe ni nyoka huku.
Haya. Kuko na 25,000 leo asubuhi. Leo asubuhi umetumia 25K na mtu ambaye anaitwa Wilson. Wilson ni nani?
Ni mbabazi fulani tulipatananga club.
Ni mbabas.
Eh.
Okay. So Wilson amekutumia 25K leo asubuhi.
Yes.
Unatumua 25K bado na bado unataka yangu bado.
Si nakwambia yako ni rent. By the way, ati nadai kuhama. Hii nyumba ni cheap.
Kwa nini unakaa kama wanawake sasa?
Wilson ni mbabazi nilipatana na yeye club tuka hatujafanya bado shit lakini pesa muhimu.
Baada ya vile
So yeye anakutumia pesa and then mko na agreement yoyote, mnapatana or something?
Siwezi kataa pesa. Yeah, we are supposed to meet, but namjaribu kumwepepa, but nikiishiwa nitamrudia tu.
Hebu niwekee WhatsApp yako tafadhali.
Mwache kuniongelea sana. Hey, lakini msipost hizi vitu bana. Hey.
Aya, huyu ni nani umemsave love?
Ni huyu. Na nitaenda hadi kutoa.
Wewe ndio umeseviwa love. Yeah, hizi chats ni zao wawili by the way. Ati hey love, hey my princess, how have you been? Good, missing you like fuck. Hizi ni chats zako na yeye, si ndio? So wewe ndo love wake, kwa nini umemsave love?
Si nijua alikuwa anaendanga through my phone sometimes sasa na ni bestie. Sasa si bestie akishika simu yako hauna issue na plus ni bestie.
Mimi nimemsave tu bestie. So unajua
Umemsave bestie lakini yeye amekusave love.
Sijui wanawake mnakuwa mko so attached. So yeye amefeel ile mzuri ya aniita love. Eh?
Haya. Jackson, huyo Jack ametext akakwambia baby boo, ukamwambia my darling. Haya, akakwambia unafika hivi saa ngapi nikununulie mzinga. Ukamwambia nitakuja around 5 p.m., acha nimalizane na shughuli za siku. Hizo ni chats za leo.
Saizi ni saa ngapi by the way? I have to go.
Tai haijafika, but huyu sasa ndo mtu wako.
Huyu ndo nafaa kumwendea. Mi by the way I don't do love. Mi siwezi Kanairo muende na mapenzi utaumia bana.
Sasa hii inaongea nini?
Ati nini inaongea nini? Wewe unafanya nini na Agi?
Guy.
Hii inaongea nini?
Yaani Paul.
So I think hapa kuko na a very big issue because at the end of the day, you are the man of the house.
I'm the man of the house.
You are the man of the house and this is your woman.
My wife.
You need to, yes, you need to respect her, you need to be there for her.
Thank you.
Umetuletea simu yako?
Ndio hiyo.
Okay. Maybe we can nifungulia before ndo tukimalizianga to make sure kila kitu iko sawa.
Unaweza kuwa unanihanda hapa na yeye ndio nini.
Okay.
Na kuna siku amepigiwa simu akatoka.
Ah, akatoka nje.
Akatoka nje. Utamuuliza hiyo pia.
Okay. Hapa naona tu kuko na mom, kuko na Habi, Habi ni wewe. Kuko na Mama Anna, kuko na Mama Kate. Hapo tu ni mama huu.
Umeangalia kama mama ni ukweli.
Yeah. Hizo ni call logs, okay. Tukienda kwa messages, niwekea fingerprint. Tukienda kwa messages ni huyo Mama Anna amemtext anamwambia kesho tunahitajika shule. Haya, kuko na Habi wewe umemtext pia, we are not going to go through that. Hapa yeye hata ana chats. WhatsApp. WhatsApp.
Life is boring.
Ati?
Maisha yangu ina bo mama, mama.
Maisha yangu ina bo. Unataka kusema maisha yangu ina bo?
We ni
Unataka kumaanisha maisha yangu ina bo? How is your interesting life?
Nini Sharon.
Interesting your life yako imekufikisha wapi?
Sharon basi, Sharon please. Sharon please, Sharon.
Yeah?
Yote, hakuna kitu
Sharon,
Hiyo interesting
naongea.
Sharon please, please, please Sharon.
yako life ndo gani hiyo yenye inabamba sana?
So tuketi chini aki, wacha tu solve hii kitu tu.
Nionyeshe hiyo yenye inabamba sana.
So sasa maisha yako haibo, si ndio?
Please.
Si hata wewe unajua maisha yako haibo because your circle,
Mama,
Angel, please kaa chini hapo nini Sharon.
huh? Yes. Sharon, your circle of friends ni other mothers wenye wako na watoto, which is fine.
Wewe na huyu nyamaza wacha kuniprovoke.
Si ndio? There is nothing much kwa simu ya Sharon because most contact yenye ako nayo hapa ni ya the women wenye wako nao kwa the same school. Hata kwa WhatsApp hakuna anything.
Hiyo ni kufuta, mimi najua amefuta.
Nakujua nikufuta, nimefuta.
I don't believe nini.
Unakuanga na mimi nikifuta?
Najua umefuta, umefuta.
Ndio hiyo simu, chukua.
Nitakutrust aje?
So sasa because hata nikikuja hapa we were not even ever going to go through her phone, si ndio?
I was unaware.
She's not doing anything wrong. Anakupenda. You are the man of her.
And I love her so much.
So ni wewe usolve issues zako na yeye.
We'll solve.
Usimfanyie hivyo, si vizuri.
We'll solve. And you know baby, I love you so much.
I love you. You love me. Mi sikupendi sahi hata by the way. And this cannot be solved. This cannot be solved.
Baby, babe.
Mahali penye imefikia sahi Paul, this cannot be solved. Na wewe unyamaze.
Sasa Sharon,
That's the only solution
You're not involved in this.
Kama sina nitakutumia
Sharon, Karen, do you think you can try and maybe hata kama itakuwa muinvolve wazazi ama watu mabeshte wenyu wenye wanawajua vizuri, mjaribu kusolve hii issue, si ndio?
Me, I don't think this essentially kitu inaweza kuwa
Because
Hii kitu itaweza.
solved.
what we came here to do ni kuprove, si ndio?
Hii kitu itaweza.
Tulikuja hapa kuprove whatever you have been feeling and whatever you have been thinking ni ukweli. You are not crazy, you know what you are saying and your feelings ziko correct.
So how am I supposed to trust him again? Nitamtrust aje yeye tena kama bwana yangu?
Hebu jaribu tu mtrust.
Ni kutrust after sijui huyu anati anaitwa nani?
Hebu jaribu tu mtrust.
Sijui Karen, sijui Eva, sijui Angie, sijui nani.
A word of advice, usimtrust. Usimtrust.
Babe, you can trust me.
So sasa it's fine.
Men can lie.
Wewe, ebu kidogo Karen, nyamaza tafadhali.
Usiwahi trust mwanaume.
Because at the end of the day we are not here to ruin our marriage, si ndio?
Hata mmekosea vibaya sana. Hii kitu mmekosea vibaya sana.
Hatujakosea kwa sababu sasa hapana, unajua we will need your consent.
I blame you. Na nimesema hiyo kitu isiende online.
Tuko na consent yako?
Yangu iko. Ikitaka wacha iende uonekane huko vitu zenye umekuwa ukifanya.
Wewe.
Okay.
Hapana, mtrust.
Hata wewe, huyo Jackson sijui Wilson, they will all see what you've been doing.
Wewe. Wewe. Hey, nitakuja makamera zenyu hapa before nitoke.
It's all over for you. It's all over for you.
Hey!
Nyinyi wawili mmeisha leo.
Ati it's all over for me. Yangu ijaisha, mine is just getting started, okay?
Sasa
Mmeisha.
Yangu ijaisha.
We nyamaza.
Mmeisha.
Naweza achana na Jack lakini na hao wengine ni nini mbaya na wewe?
We nyamaza. We nyamaza.
Nyamaza hata na wewe. Hey?
sawa.
Unyamazishe mapua.
Marriage imeisha.
Karen, tunyamaze kidogo. At the end of the day you need to be the man of the house and you need to take charge, si ndio? Tumekuja hapa tumediscover vitu, everything imekuwa waziwazi open. So angels, mniambie what we are thinking, because at the end of the day I know they will sit down and they will have a candid and honest conversation with each other as a family, ndo wajue way forward. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.